Katika somo la Injili tunasikia wale wanafunzi wanaenda Emausi, kijiji ambacho tunaambiwa ni kama saa 2 hivi kutoka Yerusalemu. Hawa wanafunzi wanaondoka wakiwa wamekata tamaa kubwa sana, lakini Bwana wetu Yesu Kristo anawatokea na anaongea nao, lakini macho yao tunaambiwa kwamba amefumbwa, hawamtambui. Naendelea kuwafafanulia maandiko, naenda nao mpaka anapoingia nyumbani na kutoa mkate na kutambulika kwao, na baadaye Bwana wetu Yesu Kristo anaondoka katikati yao. Ukichunguza hili tukio unaona linafuata ile process ya misa takatifu. Misa takatifu huwa tunaanza na neno la Mungu, naenda linafafanuliwa katika mahubiri, baadaye Ekaristi takatifu kumega mkate, alafu baadaye tunapoambiwa nendeni na amani, ni kama wale wanafunzi walivyoondoka wakarudi Yerusalemu kwenda kuwapasha habari wenzao kwamba Bwana amefufuka. Kwa hiyo tunapokuja kwenye misa tunasikiliza neno la Mungu, tunafafanuliwa kama Yesu alivyokuwa anafafanulia hawa wafuasi, baadaye Ekaristi takatifu. Ndugu zangu, tunasikia hawa wanafunzi wakisema kwamba mioyo yetu haikuguswa alipokuwa anaongea na sisi njiani. Hili ni jambo zuri sana la kujifunza, kulisikiliza neno la Mungu na kuliruhusu lituumize. Kuumiza huko haina maana la kukumaliza, kukuua, hapana, ni kukuumbua, kukuambia ukweli, kukurekebisha ili ubadilishe mawazo uliyokuwa nayo kichwani ambayo sio, ili uweze kuelewa maandiko vizuri. Wengi tunashindwa kuelewa kwa sababu pengine hatuguswi, yani hatuweki mioyo tayari kuisikiliza vizuri na kuliacha litusaidie. Liruhusu neno la Mungu likuumbue, likuaibishe wewe mwenyewe. Unaposikia linahubiriwa, unaona kabisa hivi vitu unabidi niviache, kuna vitu unabidi niache. Huko ndio kuumbuka na kuchomwa moyo na kuamua kubadilika. Lakini basi tunapompokea Yesu Ekaristi, tuendelee kumtambua zaidi na zaidi. Na baada ya kumpokea, tuna shughuli ya kuondoka na kwenda ndio maana tunaambiwa nendeni na amani, nendeni mkaitangaze Injili. Tunapoenda twende tukaihubiri kwa watu. Tunasikia mitume katika somo la kwanza ya Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 10. Wakina Petro na Yohane wanaenda hekaluni, bado wamebeba habari za ufufuko. Wanafika na kumkuta kiwete ambaye amekaa miaka mingi. Wanamwambia sisi hatuna cha kukupatia. Wao walifikiri, yule kiwete alifikiri kwamba Bwana Petro atampatia fedha na nini, lakini Bwana Petro anasema sisi hatuna cha kukupatia, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti inuka uende. Na yule kiwete anaponywa na ruka ruka anaingia hekaluni, na watu wanatambua kwamba Bwana kuna kitu, huyu ndiye alikuwa pale mlangoni, kuna kitu amefanyiwa huyu. Na ukiendelea kusoma utaona kina Petro akiendelea kufafanua kwamba msifikiri ni sisi tumefanya hivi, ni Yesu mwenyewe yule yule aliyesulubiwa. Wanaelezea akafufuka, sasa ni mzima, ndiye aliyempatia uhai na nguvu huyu kiwete. Ndugu zangu wapendwa, Yesu ana nguvu. Katika wimbo katikati tunaambiwa nchi imejaa fadhili za Bwana. Yaani kila mahali pana baraka za Bwana, fadhili za Bwana ziko kila mahali. Sisi tuwe tayari, tujifunze, tuwe tayari kuzigawa kwa wenzetu. Kama Petro alivyokuwa anagawa baraka zile za Yesu mfufuka kwa kiwete, basi na sisi kuna fadhili nyingi Mungu ametupatia, uwezo, chakula, pengine uwezo wa kifedha na nini, tunazidiana, hatulingani. Hizo zote ni fadhili za Bwana, yote haya. Lazima tuwe tayari kuwamegea wale ambao hawana, tuwe tayari kuwafariji wale ambao wamekata tamaa, wale ambao pengine ni wana ukiwete fulani wa maisha ambao hawana hata amani. Sisi tuwe wafariji, tuende tukatangaze. Baada ya kumpokea huyu Yesu huyu akatugusa tukamtambua, sasa tuende kama wale wafuasi wa Emau, tuende tukaguse maisha ya watu, tukaongee vizuri, tuwaponye wale wakata tamaa, wale ambao wana huzuni tuwafariji, wale ambao hali zao ni mbaya, yani wasikie furaha kwa sisi kuwa na Yesu, yani tumuonyeshe Yesu kwao. Basi ndugu yangu, nakutakia baraka za Mungu. Mungu akulinde. Usisahau kuishi maisha ya ufufuko, usirudi.